Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, ni siku nyingine tena tunakutana sisi wanamichezo kutizama mengi ambayo yamejiri katika ligi ya Ujerumani Bundesliga kupitia DW na ITV hapa hapa, na mimi hii leo ni Khalid Msabaha nitakuongozea kipindi hiki kama ilivyoada. Tunaungana na mwenzetu Josephat Charo kutoka huko Ujerumani. Karibu sana Josephat Charo.
Asante sana Khalid.
Naam, weekend hii kuna mengi ambayo yamejitokeza Josephat, lakini kubwa tutizame hizi timu nne ambazo zinawania ubingwa katika ligi ya Ujerumani Bundesliga. Matokeo yalikuwaje?
Asante sana Khalid. Tukianza na Borussia Dortmund ambao wao hivi sasa wako kileleni mwa ligi msimu huu wa 60 kufikia hivi sasa. Walicheza na Cologne na wakaikandika Cologne goli 6-1 na wamesimama kileleni wakiwa na alama 53. Bayern Munich wanafuata katika nafasi ya pili na alama 52 baada ya kupoteza mechi ugenini Bay Arena dhidi ya Bayer Leverkusen ambapo walifungwa goli 2-1. Na Union Berlin walicheza nyumbani An der Alten Försterei na kupata ushindi wa goli 2-0, ushindi ambao umewaimarisha katika nafasi ya tatu na alama 48. Na Freiburg siku ya jana Jumapili walitoka sare goli 1-1 ugenini Mainz, na hivyo wamesimama katika nafasi ya nne wakiwa na alama 46. Khalid.
Na matokeo haya tumeona Bayern wakipoteza katika mechi yao iliyopita. Nini hasa ilikuwa kigumu kwao katika mechi hii na mechi yenyewe kwa ujumla ilikuwaje kwa tathmini?
Mechi kati ya mabingwa watetezi Bayern Munich na Bayer Leverkusen ilitoa matokeo ambayo niseme ni ya kushangaza na ambayo hayakutarajiwa. Mashabiki wengi wa soka walitaraji kwamba Bayern wangepata ushindi wa kuteleza dhidi ya Bayer Leverkusen, ikizingatiwa kwamba Leverkusen hawakuwa wakifanya vyema sana katika ligi msimu huu. Lakini mikwaju miwili ya penalti iliyotiwa kambani na Palacios ilitosha kuipa ushindi Bayer Leverkusen nyumbani Bay Arena. Na ni makosa ya mabeki wa Bayern, beki wa kulia Benjamin Pavard pamoja na beki wa kati Dayot Upamecano kumfanyia madhambi mchezaji huyu mshambuliaji wa Leverkusen Adli, ambaye alionyeshwa kadi za njano, refa akidhani kwamba yeye alikuwa akafanya makosa, lakini baada ya kuangalia VAR kadi hizi zilifutwa na badala yake kuonyeshwa Pavard pamoja na Dayot Upamecano. Na mwamuzi akapuliza kibuyu chake kuashiria mikwaju ya penalti ambayo yote miwili Palacios aliitia kambani na kuisaidia timu yake kupata ushindi wa goli 2-1, bao la kwanza dakika 53 na la pili dakika 55. Niseme tu kwamba kocha wa Leverkusen Xabi Alonso alifanya mabadiliko ya wachezaji watatu akiwachezesha Florian Wirtz, Edmund Tapsoba pamoja na Kerem Demirbay, mabadiliko ambayo nadhani yalisaidia sana Leverkusen hasa dakika za mwanzo mwanzo za mchezo kuweza kucheza na utulivu na kuelekeza mipira mbele. Jonathan Tah pamoja na Becker na Lozek hawa walikaa bench na wakawa ni wachezaji wa akiba. Kwa upande wa Bayern Munich, kocha Julian Nagelsmann aliamua kuanzisha Thomas Müller ambaye huwa alikuwa ni nahodha na Leon Goretzka ambaye huwa anacheza kama kiungo mkabaji, na akimbakisha Jamal Musiala na Serge Gnabry katika bench wakiwa miongoni mwa wachezaji wa akiba. Na Leverkusen wakivalia jezi zao za rangi nyekundu na kaptula nyeusi, walijitahidi sana kucheza dhidi ya Bayern ambao walivalia uzi mweupe, rangi ambayo inasemekana pengine huenda iliwaletea mkosi na kupoteza mechi hiyo ugenini Bay Arena. Lakini niseme kasi ya mchezo ilikuwa mzuri, Bayern wakionyesha uwezo mkubwa sana kama kawaida yao dakika za kwanza kwanza, na timu zote mbili zilianza kwa kujilinda na kusimama vyema huku mvua ikinyesha katika uwanja wa Bay Arena. Na Bayern walifanikiwa kudhibiti ngoma hii asilimia 57 wakikamilisha pasi 572, lakini mwisho wa siku ni Bayer Leverkusen ambao waliibuka kidedea. Khalid.
Naam, mtazamaji wa ITV, ni Bundesliga na DW kupitia hapa ITV tunaendelea kuitizama kwa kina ligi ya Ujerumani Bundesliga ambayo imeendelea kushika kasi weekend iliyopita, Bayern wakipoteza katika mechi yao na Josephat Charo kama ambavyo wanaosema na jezi nayo imehusishwa kuwa kama mkosi kwa timu ya Bayern mpaka kupoteza kwa magoli hayo 2-1. Lakini Borussia Dortmund wao walishinda goli 6-1 dhidi ya FC Cologne. Nini kimebadilika kwa Borussia Dortmund hasa katika safu yao ya ushambuliaji ukilinganisha na mechi ambayo imepita?
Mechi iliyopita walitoka sare 2-2 na Schalke 04 na Marco Reus hakucheza mechi hiyo, lakini katika mechi walipocheza na FC Cologne, kocha Edin Terzic alimrejesha uwanjani Marco Reus ambaye alichukua nafasi ya mchezaji huyu Banwe ambaye alikuwa amecheza nafasi ya Marco Reus. Na vile vile mechi walipocheza na Schalke alicheza Mahmoud Dahoud ambaye huyu hakucheza na nafasi yake ikachukuliwa na Emre Can. Na katika safu ya katikati kocha Terzic alijaza viungo watano, na kati ya hao ilikuwa ni Marco Reus, Rafael Guerreiro, Jude Bellingham, Donyell Malen pamoja na Emre Can. Na mipira ilisukumwa mbele kwa mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa amewekwa ni Sebastian Haller, yeye mwenyewe akifunga goli mbili na Marco Reus ambaye aliingia katika mechi hii akafunga goli mbili, Guerreiro akafunga bao moja na Donyell Malen akafunga bao moja, na ikawa ni mabao sita, jumla ya magoli sita ambayo yalitiwa kambani na Borussia Dortmund. Kwa upande wa Cologne, Davie Selke akitia tu bao moja la kufutia machozi. Kwa hiyo niseme kwa upande wa safu ya ushambuliaji au niseme safu ya kati na vile vile ushambuliaji, ni ujio wa Marco Reus pamoja na Emre Can ambayo yalibadilisha kabisa mwelekeo wa mchezo na kasi ya mchezo na mipira mingi kuelekezwa mbele na kumsaidia Sebastian Haller kama mshambuliaji kuweza kucheka na wavu angalau mara mbili katika mechi hii, Khalid.
Sawa, na mechi nyingine ambayo tumeiona ni kati ya Stuttgart ambao walifungwa na Wolfsburg goli 1-0. Kiufundi mechi hii ilikuwa imekaaje?
Ni mechi ambayo ninaweza kusema kwamba ilikuwa ngumu sana kwa timu zote mbili, na hii mechi vile nilivyoitazama kwa kweli ingeweza kuisha sare ya bila kwa bila. Lakini kuna kosa ambalo lilitokea na ni bao moja tu la mshambuliaji wa kati huyu wa Wolfsburg Omar Marmoush dakika ya 56 ya mchezo ambalo lilitosha kuipa ushindi Wolfsburg ugenini Stuttgart. Na wenyeji Stuttgart chini ya kocha wao Bruno Labbadia waliteremka dimbani wakitumia mfumo wa 4-3-3, maana kwamba alikuwa anajaribu kutafuta matokeo, na mfumo huu huu ndio ambao pia ulitumiwa na kocha wa Wolfsburg Niko Kovac. Na Stuttgart walifanikiwa kudhibiti mchezo asilimia 57, wakifanikiwa kupiga mashuti mawili tu ambayo yalilenga lango la Wolfsburg, na lilikuwa ni kosa la beki wa kulia wa huyu Stuttgart anaitwa Waldemar Anton alipojaribu kuwapasia mpira viungo wa kati na mpira ule ukaingia miguuni mwa wachezaji wa Wolfsburg, na mchezaji wa kati mmoja wa Wolfsburg akampatia mpira huo haraka haraka Omar Marmoush maeneo ya kati kati ya dimba, na Marmoush akaanza kutimka mbio mithili ya digidigi kuelekea lango la Stuttgart. Akaangalia kulia, akaangalia kushoto, akauona mwanya na akaupiga mpira kimo cha bata wanaogelea na kutia mpira kambani, ikawa ni 1-0 kwa Wolfsburg. Na Bochum na Leipzig, niseme tu kwamba kabla hiyo mechi ya Bochum na Leipzig, mechi hii ya Stuttgart na Wolfsburg ilitarajiwa kwamba Stuttgart pengine wangemudu sare nyumbani, lakini mambo yaliwawia magumu na kufungwa na Wolfsburg, na hivyo Wolfsburg imejiimarisha zaidi katika msimamo wa ligi, Khalid.
Naam, kulikuwa na mechi nyingine ya kuvutia ambayo iliwakutanisha Bochum na RB Leipzig. Mechi ambayo kwanza unafikiri mechi hii ilikuwa ngumu kiasi gani, na kwa mtu ambaye hajaitizama mechi hii kuna kitu gani kilikuwa cha kuvutia zaidi ukilinganisha na mechi nyingine za ligi ya Ujerumani weekend iliyopita?
Hii mechi nimeitaja ni kwa sababu matokeo yake pia vile vile yalikuwa hayatarajiwi kwamba Bochum inaweza ikaipiga Leipzig, lakini ndicho kilichotokea kwamba Bochum inaipiga Leipzig nyumbani. Na kwa mtazamo wangu kitu ambacho kilivutia zaidi katika pambano hili Ni hilo bao moja ambalo lilitiwa kambani na Erhan Masovic dakika ya 48 ya mchezo baada ya mpira uliorushwa mithili ya kona na Christopher Aje, raia wa Ghana huyu na Ujerumani, kutokea maeneo ya kaskazini magharibi ya uwanja. Aliurusha mpira kwa nguvu sana na ukamwendea mchezaji mshambuliaji huyu wa Bochum ambaye aliutia kambani baada ya purukushani kutokea katika eneo la lango. Na niseme tu kwamba tangia mwanzo wa mchezo Bochum walionyesha ari ya kutaka kushinda mechi hii. Mshambuliaji wao huyu Asano akikaribia kufunga bao dakika ya kwanza tu ya mchezo. Na kocha wa RB Leipzig Marco Rose alionekana kwamba ameingiwa na wasiwasi dakika za kwanza akitumia mfumo huu wa 4-4-2, na safari hii akimchezesha Mohamed Simakan, beki wa kulia ambaye amekaa nje kwa kiasi wiki 5. Ni matokeo ya kushangaza ambayo hayakutarajiwa na Leipzig ikazamishwa ugenini Bochum. Khalid.
Sawa, tutizame sasa msimamo kwa timu zile nne za juu, lakini pia katika timu zile ambazo zipo katika hatihati ya kushuka daraja kwenye ligi ya Ujerumani hivi sasa, Bundesliga ukoje?
Nikianza kwanza na msimamo wenyewe kwa upande wa chini huku, mambo yanaonekana kwamba si mazuri kabisa, hasa kwa timu ya Stuttgart ambayo hii ndiyo iko katika hali mbaya kweli kweli ya nafasi ya 18 na alama 20, ikifuatiwa na Schalke nafasi ya 17 na alama 21, na hata BSC Berlin Bibi Kizee wakiwa wamesimama katika nafasi ya 16 na alama 21 pia vile vile. Hoffenheim wanafuata katika nafasi hiyo ya 15 na alama 22, na 14 ni Bochum na alama 25, na 13 Cologne alama 27. Timu hizi sita za chini niseme tu kwamba mnyukano bado ni mkali kweli kweli, timu zote zikijizatiti kuhakikisha kwamba zinaendelea kucheza katika ligi kuu Bundesliga msimu ujao wa 61. Lakini niseme tofauti ya kialama hapo ni ndogo sana na chochote kinaweza kikatokea katika timu hizi sita. Lazima timu zote ziwe imara kuhakikisha kwamba zinabaki. Vinginevyo hapa mambo huenda yakawa magumu sana kwa timu hata vile kama vile Hoffenheim au Bochum au hata ambazo bado hazijakuwa na uhakika wa kuendelea kucheza katika Bundesliga msimu ujao. Khalid.
Sawa, tumeona Bayern aliongoza katika mechi zilizopita, lakini mechi ya weekend hii anapoteza, Borussia Dortmund anakuja kuongoza. Unaweza kusema huu ndo msimu wa Dortmund sasa kutoa ubingwa.
Tofauti iliyopo kati ya Dortmund na Bayern, Khalid, ni alama moja tu, Dortmund ikiwa na alama 53 na Bayern 52. Na wikendi ijayo siku ya Jumamosi, Borussia Dortmund wanasafiri kwenda Allianz Arena mjini Munich kukwaana na mabingwa hawa watetezi Bayern Munich katika mechi bab kubwa ya Der Klassiker. Itakuwa ni mechi ambayo itaamua mstakabali wa msimu huu wa 60 wa Bundesliga, kwa sababu Dortmund ikishinda itaendelea kutanua mwanya kati yao na Bayern na kutakuwa na mwanya wa alama 4 kati ya timu hizo mbili. Lakini Bayern ikishinda basi itarudi kileleni mwa ligi na itakuwa mbele ya Borussia Dortmund kwa alama 2. Sare haitaisaidia sana Bayern Munich kwa sababu ina maana kwamba Dortmund itaendelea kubaki kileleni na tofauti kati ya timu hizo mbili itaendelea kuwa alama moja. Kwa hiyo kufikia hivi sasa itakuwa hiyo ni mechi ya 26. Ni mapema kusema kwamba msimu huu ni wa Borussia Dortmund kwa sababu mwanya bado ni hafifu sana kati ya timu hizo mbili. Lakini Dortmund ikishinda, basi tunaweza kuanza sasa kuzungumzia matumaini ya Borussia Dortmund pengine kuweza kulitwaa taji na kuiacha Bayern nyuma kabisa na kuendelea kutanua mwanya wake. Khalid.
Lakini mashabiki hamsha hamsha zao zikoje huko?
Pambano hili linasubiriwa kwa hamu kubwa sana Khalid, na bila shaka mashabiki wengi wanaiunga mkono sana Borussia Dortmund safari hii, angalau na wao walibebe taji la Bundesliga kwa sababu ni miaka mingi sana imepita Na Bayern wamekuwa wakilibeba kombe hili na hivi sasa wanaliwinda tena kwa kiasi mara ya 11 mfululizo wanataka kulitwaa tena.
Kabisa.
Kwa hiyo italeta hamasa na ule ushindani katika Bundesliga na itapendeza zaidi nadhani kuiona timu nyingine ikilibeba taji la Bundesliga msimu huu wa 60 badala ya Bayern Munich. Lakini Bayern wao ni Bayern, Wanakuwa wanakwenda mpaka dakika za mwisho, dakika za lala salama. Mechi ya mwisho nadhani ndiyo ambayo itakayoamua ni nani anashinda kombe hili kati ya Bayern na Borussia Dortmund. Lakini baada ya kusema hivyo, tusizifute pia vile vile Union Berlin na Freiburg, hata Leipzig na Frankfurt ambazo bado zinakuja hapo zikiwa miongoni mwa zile timu sita bora. Chochote kinaweza kikatokea katika mechi hizi ambazo bado zimebaki kuweza kukamilisha ratiba ya jumla ya mechi 34 Khalid. Nadhani kwamba Dortmund kidogo unaweza kusema wana nguvu kidogo ya kuweza kuihemesha Bayern ukilinganisha na Union Berlin na Freiburg mpaka hivi sasa, lakini ni mapema niseme tu kwamba kusema kwamba Dortmund tayari ndo anaelekea kuweza kulitoa taji. Khalid.
Asante sana Josephat Charo kwa uchambuzi huu kuhusiana na mechi za ligi ya Ujerumani.
Shukran sana Khalid kwa kunishirikisha. Asante sana.
Naam, ni Josephat Charo huyo akiwa Bonn, Ujerumani. Tumeungana naye kutizama mengi ambayo yanahusu mechi za ligi ya Ujerumani Bundesliga katika weekend iliyopita, ambapo tumeshuhudia Bayern wakipoteza mechi iliyopita, na weekend ijayo wanakutana Bayern na Borussia Dortmund. Nani atakayeshinda ambaye ataanza kunyemelea ubingwa wa ligi ya Ujerumani? Anasema Josephat Charo hapo Borussia Dortmund wanaonekana kidogo wanaenda kuwapa changamoto Bayern Munich. Mimi ni Khalid Msabaha nahitimisha kipindi hiki, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Uelimike na uburudike. Asante na kwaheri kwa sasa.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.